Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya bahati kubwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni kubahatika kucheza kwenye vilabu viwili vikubwa Tanzania, na maanisha Simba Sport Club na Yanga. Yani mchezaji ambaye anacheza kwenye vilabu hivi vyote, basi tunasema kama ni vile ni bahati kwake, ambapo ukiangalia ni wachezaji wachache sana ambao wamewahi kufanikiwa kama vile Emmanuel Okwi ameshacheza timu zote mbili, Gadiel Michael yeye amecheza Yanga, baadaye akacheza, kwa sasa yuko Simba Sport Club. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye kwa sasa yeye ndo kama current hivi bado yupo kwenye peak ile ile, na bado vilabu vyote ukiangalia kwa namna anavyocheza anaweza kupata namba kwenye vikosi vyote vya timu zote mbili, yani namaanisha kikosi cha kwanza. Hapa namzungumzia Mgana Bernard Morrison ambaye kwa sasa anakipiga kwa wananchi Young Africans ambao wao ndo waliomleta nchini na baadaye akatimkia Simba Sport Club. Kukawa na maneno mengi, lakini baadaye Bernard Morrison alipopiga Simba Sport Club kacheza ligi ya mabingwa, kacheza kombe la shirikisho, lakini baadaye wananchi walivyoona wamemalizana mkataba na Simba Sport Club, basi wakaona ni vyema kumrudisha mtoto kwao. Sasa Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliandika conversation ambayo aliishia akiwa na picha moja na mchezaji wa Simba Sport Club Maestro, anamzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mwamba ambaye anajua kupiga vyenga mpaka unasema da, huyu jamaa anajua mpira bana. Sasa Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika posti moja ambayo ilikuwa ikionyesha kama vile wawili wakizungumza, na alisindikiza maneno haya, akaanza kuanza Chama. Chama akamuuliza Bernard Morrison, bro, why are you guys running the race like that? Yani anamuuliza kwa nini nyie mnakimbia mbio kama hizo, yani mbio za kwenda kuchukua ubingwa. Bernard Morrison akamjibu, you are good friend of MANARA, so ask him and he will explain. Yani anamwambia kwamba wewe ni rafiki mzuri wa Haji Manara, basi muulize na atakuelezea. Sasa Chama akaja na kumuuliza, anyway, can I touch your medal at the end of the season? Yani anamuuliza kwamba naweza kugusa medali yako mwisho wa msimu? Yani akimaanisha kwamba ni Young Africans tayari wanaweza kuwa mabingwa wa msimu huu 2022 2023 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Bernard Morrison akamwambia, I'm sorry bro, Shafi Dauda will organize Ndondo Cup for you. Yani anamwambia samani, Shafi Dauda atatengeneza Ndondo Cup kwa ajili ya wao ambao watakosa ubingwa. Anazungumzia labda Simba na vilabu vingine. Mwisho Bernard Morrison akaandika, jokes though love, let love lead. Yani anasema kwamba ni utani lakini mapenzi yaendelee kuwepo baina yao wawili. Hii inaonyesha kabisa kwamba Bernard Morrison bado ana urafiki na wachezaji wa Simba Sport Club, lakini pia yuko Yanga hajawachukia wale ambao amewaacha upande wa pili, na hii inaonyesha kabisa kwamba siku zote ambacho amekuwa akikisema na akikizingatia, anasema ni professionalism, kwa sababu tunakumbuka hata kipindi kile amekwenda Simba, Haji Manara alipokuwa na attack Simba baada ya kuhamia Yanga, Bernard Morrison siku moja alimwijia kwenye posti akamwambia unabidi uwe na professionalism kwa sababu leo utakuwepo huku, kesho utakuwepo huku, haimaanishi kwamba ukitoka huku ni lazima uwachukie. Lakini pia kwa namna nyingine watu wameona kama vile Bernard Morrison anaitabiria Simba kukosa ubingwa, kwa sababu siku ya jana pia Simba Sport Club walitoa sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City, matokeo ambayo si mazuri kwa Simba Sport Club kwa sababu ni moja ya vilabu ambavyo vinashindania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ukiangalia race baina yake na mtani wake, mtani wake ana mechi mbili mkononi, na ikiwa atapata matokeo mazuri basi itakuwa ni kama vile alama nyingi kidogo ambazo atamwacha Simba Sport Club ambazo zinaweza zikaathiri ubingwa au kwenye mbio za ubingwa wa Simba Sport Club na dhidi ya Yanga, ambapo Yanga kama vile wamekuwa na advantage kubwa kutokana na confidence ambayo anayo ya msimu uliopita na msimuni kama vile wameanza ligi vizuri. So ni kama wengine wameona kabisa hicho ambacho amekiandika Bernard Morrison ni kama ameshakiona kwamba Simba msimu huu basi wanaweza kukosa ubingwa na Bernard Morrison anaweza akachukua ubingwa akiwa Yanga, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba popote pale anapohamia Bernard Morrison ubingwa unakosekana, lakini msimu huu ni kama vile Bernard Morrison anaona kabisa anaenda kulipata dodo chini ya mnazi, kwa sababu Yanga wako race kwenye ubingwa, lakini Simba ni kama vile ubingwa sasa unaanza kuwa na ugumu kidogo au kakasi kidogo, japokuwa ligi bado ndio iko mbichi, lakini kwa matokeo ambayo wanayapata haya ni kama vile wanampa confidence zaidi Young Africans kuhakikisha kwamba anapambana na kusanya alama mapema ili baadaye aweze kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports. Mini Rider Game, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa.
Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.